Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, heri ya mwaka mpya kabisa wanafamilia wa 2gether Online, kwa sababu tumeachana mwaka jana, japo ilikuwa ni mwishoni kabisa, na sisi tunaanzia pale ambapo tuliishia na tunakusogeza taarifa zote ambazo zinakuwa zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa heri ya mwaka mpya kwa watu wote wanafamilia wa 2gether Online. Lakini pia sijaona mwaliko hata kidogo, kwa sababu nilikuwa najaribu kupita pita kwenye comments niangalie labda kuna wanafamilia wa 2gether Online walisema kwamba jamani, Kelly na Kapteni karibuni kwenye mwaka mpya, lakini watu walikuwa ni kimya kweli kweli. Lakini mimi natakia mwaka mpya tumeuanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama salimini. Lakini kwa wale ambao labda kidogo afya zao ziko vibaya, tunawatakia muweze kurecover haraka na mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo tunasema kwamba tunaanza pale ambapo tuliishia. Taarifa ni nyingi sana. Kikweli ni kama siku tatu hivi hatukuwa hewani kwa sababu tuenda kidogo kupumzika kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya. Leo ni tarehe 3 ya mwaka 2023 ikiwa ni mwezi wa kwanza kabisa. Ni kipindi ambacho kikweli walio wengi huwa wanalalamika hali ni mbaya, hali sio nzuri kwa sababu pesa zinakuwa zimetumika kuanzia tarehe 25 ya Krismasi, alafu tumetumia Januari tarehe 1. Kwa hiyo pale kwenye mambo ya ada na ada, kodi za mapango inakuwa ni changamoto sana kweli kweli, lakini tunasema kwamba panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutayashinda yote haya. Mimi kazi yangu ni kusogezea taarifa zote na naanza kama ifuatavyo. Kuna vitu vingi sana, lakini hapa nitaanza kwa Ustaz Juma na Msoma. Ustaz Juma na Msoma kama kawaida yake amekuwa ni mtu ambaye anakuwa anamwandama binti Zuchu Zuhura. Sijui sababu ni nini, kwa sababu watu wanasema kwamba Ustaz Juma na Msoma wanawake ni wengi sana, wasanii wa kike hapa Tanzania ni wengi ambao wanafanya vitu ambavyo sio vizuri, lakini kwa nini wewe kucha kutwa unamwandama Zuchu? Zuchu alikosea nini? Inaonekana Zuchu labda uliwahi kumtongoza na yeye akakukatalia, ndio maana inafikia hatua unakuwa na hasira zisizokuwa na maana. Tunafahamu tarehe 31 ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni show kubwa sana ya kwake Mondi pamoja na Zuchu ikiitwa Cheers 2023. Kwa maana yake ilikuwa ni bonge la show kiukweli, na walifanya bonge la show. Watu wasema kwamba haijawahi kutokea kwa msanii wa Tanzania kuandaa show kubwa kiasi hicho na watu wakajaa kulingana na viingilio ambavyo vilikuwa vimetajwa na msanii Diamond Platnumz, lakini watu walikuwa ni wengi wa kutosha kweli kweli. Kwa hiyo kwa upande wetu tunasema kwamba Diamond anaendelea kubaki kama icon wa muziki wa Tanzania kwa kuonyesha utofauti na wasanii wengine, viingilio milioni 1, milioni 7, milioni 5, laki 1, lakini bado anajaza watu. Tunasema kwamba muziki wa bongo unakuwa. Sasa katika harakati hizo bana, kwenye event hiyo kubwa ambayo ilikuwa ikifanyika pale Ramada, Zuchu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni special, maanake ndio walikuwa wenye event. Ustaz Juma na Msoma amekuja kuchukua, kuna picha moja hapa, by the way ilikuwa ni video Zuchu alikuwa anacheza, lakini alizunguka akajikuta nguo ya ndani imeonekana. Sasa baada ya kuonekana nguo ya ndani, Ustaz Juma na Msoma akaja akaandika ujumbe mrefu sana hapa akilalamika ni kwa nini mtoto wa Kiislamu mnaamua kujiachia kiasi hiki. Yeye aliweza kuposti hiyo picha na kusema kwamba hivi kweli jamani, hili ni vazi la kutoka nalo kabisa mtoto wa Kiislamu. Wazazi wake wana jukumu kubwa sana mbele ya Mungu. Yaani vazi limekaa kama mtu aliyejinyea jamani, kweli. Kikweli mtoto huyu anazidi kupotea day after day. Kwa maana yake Ustaz Juma na Msoma huwa anamuona Zuchu peke yake kwa wasanii wa kike hapa Tanzania ambao yeye anaona wanavaa vibaya halafu hatakiwi kukaa vile. Lakini pia ni jambo zuri sana, wanasema watu wengine kwamba anachomshauri au anachokifanya Ustaz Juma na Msoma, yeye hataki kumuona Zuchu anaharibikiwa, ndio maana kila siku anampambania aweze kurudi kwenye mstari ambao umenyoka. Huyu akaja kusema kwamba hivi ninyi wa Tanzania kumbe kweli hamnaga akili. Huu ni upumbavu anaofanya Zuchu, ni upumbavu wa kishamba. Mavazi gani hayo? Unakuta lijitu linatoa mapovu ya okay, kaandika matusi hapa. Mapovu ya kijinga, utazani anapata pesa kutoka kwa Zuchu kumsifia. Zuchu lazima aambiwe ukweli, anachokivaa si kizuri, hajui kuvaa kama msanii. Mbona Diamond yeye kavaa vizuri kabisa na ameonekana yuko smart, lakini Zuchu anajing'ang'aniza kuja na vinguo vifupi wakati Anajidhalilisha yeye. Huyu ni wa kike alafu ni Muislamu, abadilike. Ustaz Juma na Msoma, hongera sana kwa kweli, endelea kupigania kila ambacho nakiamini. Huyu binti anakosea sana. Wasi kwamba haya, jana show imebuma ndio umefanya drama nyingi hivyo. Wasema acha wivu wewe, mjinga mkubwa. Maisha yashakushinda. Kila siku ni kufuatilia tu maisha ya watu. Huu ni mwaka 2023. Achana kabisa na mambo ya mwaka jana. Fanya vitu ambavyo vinakuletea positive result kwenye maisha yako na sio wivu usiokuwa na maana. Mjinga mkubwa. Wanasema kwamba wewe ni mpuuzi tu, tena mjinga. Ustaz Juma na Msoma, kwani Zuchu ashakufanyia nini? Kucha kutwa wewe unamwandama tu huyu binti, ni mdogo kabisa ambaye ni sawa na binti zako, lakini kwa nini unamwandama na kumwaibisha kiasi hiki? Wewe anakuhusu nini? Yeye na maisha yake yanakuhusu nini? Wasema muona hilo vazi na wale wanaokaa uchi, mbona hamsemi sasa? Kisha acha kuongelea Uislamu. Hapo wewe ungekuwa ni Muislamu usingekuwa unaunga mkono ujinga wa Harmonize. Wakati Rajabu ni mtoto ametoka kwenye maadili haswa ya dini ya Kiislamu. Baba yake ni mtu mkubwa sana kiimani hapa Mtwara, lakini wewe kucha kutwa unamtukana Zuchu kama vile ndo mtu ambaye anakosea sana, wakati wewe mwenyewe ni Muislamu halafu tendi yale ambayo ni matakwa ya dini ya Kiislamu. Ustaz Juma na Msoma, hebu acha ujinga huo. Mwingine anasema kwamba hata H Baba na Mwijaku walikuwa hivi hivi, kumbe walikuwa wanatafuta njia ya kuingia Wasafi. Mwanzoni walikuwa wanamtukana sana Diamond, Mwijaku alikuwa anamtukana mno, H Baba alikuwa anamtukana mno, lakini mwisho wa siku midomo ilikatwa baada ya Mondi kuwapatia ajira ya kudumu pale. Kwa hiyo naamini hata wewe pia unachotafuta ndo hicho hicho. Walio wengi wanatumia njia ya kumbul Diamond ili aweze kupata nafasi ya kuingia pale Wasafi, na kwamba watu wengi wanatumia nafasi ya kumtukana Mondi, alafu mwisho wa siku wanakuja kuingia pale Wasafi, wanapewa ubalozi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda pia hata Ustaz Juma na Msoma huenda akaja kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuja pale kuwa wafanyakazi au mabalozi wa Wasafi Bet, vyovyote inawezekana. Wasema kwamba usihukumu watu na wewe, bora achana na usiache, okay. Anasema kwamba usihukumu watu wewe bro, hebu achana na maisha ya watu. Wasema jifunze kuagiza bidhaa kutoka China inbox, okay. Wasema wewe mwenyewe ustazi mbwa tu usiyekuwa na akili, haujielewi, unatukana watu wengine wakati wewe mwenyewe makosa ni mengi sana, wala hufuati misingi ya dini inavyotaka. Muache, kama amekosea ni yeye, na kama ni hukumu atapewa yeye mwenyewe. Sema Ustaz Juma, acha mambo ya kumfuatilia Zuchu kila siku, sisi tumesha kuchoka bana. Na Zuchu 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 nini sasa jamani, nini? Wewe ni nani unamkosoa Zuchu? Wewe ni nani? Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini, sitapita nayo, tutaona baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.